Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumanne. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 20 hadi ya 24. Yesu alianza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Lakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na maneno ya Yesu magumu kwenye miji ya Betsaida na Korazini. Ni miji ambayo Yesu Kristo alikwenda mara nyingi sana katika mzunguko wake katika ile eneo la Galilaya. Kule alifanya miujiza, kule aliwaponya wale wote waliokuwa wana shida. Kule watu hawa waliweza kumsikia Yesu akiwa anawahubiria neno la Mwenyezi Mungu. Wakachezea neema za Mwenyezi Mungu bure, hawakutaka kuweza kugeuka. Ndio maana anatamka maneno haya, anasema kwamba miujiza ambayo imefanyika katika miji hiyo, wewe Korazini na wewe Betsaida, kama miujiza hiyo ingefanyika katika miji ya Tiro na Sidoni, wale watu wangefanya toba kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wangevaa magunia na majivu. Na baadaye anaendelea anasema kwamba ninawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Maonyo haya ambayo Yesu na laana hizi ambazo Yesu alizishusha katika miji hii ya Korazini na Betsaida, kuanzia hapo mpaka leo hii ninapozungumza maneno haya, ile miji ililaaniwa kwa maneno haya ya Yesu Kristo. Mpaka sasa hakuna mtu anayeishi pale, yamebakia kuwa ni magofu. Hata majumba yao, hata masinagogi yao ambayo walikuwa wamejenga kwa fahari kubwa, hakuna mtu anayeishi kwa sababu ya laana hii. Kwa nini? Walikataa kufanya toba, walikataa kuweza kuwa wanyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Tupo katika kipindi ambacho tunaishi katika miji, miji ambayo ndio nyumba zetu, maboma yetu. Maisha yetu ya zamani tunayafahamu, tulikotoka huko. Tupo katika kipindi ambacho kwa sababu tumebarikiwa na maisha ambayo ni mazuri, tumekataa kuweza kuwa wanyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Hatuishi maisha ya toba. Mwaka huu ni mwaka wa Jubilei, miaka 2025. Lango la huruma Mwenyezi Mungu limefunguliwa kwa ajili ya wote. Tumepewa nafasi ya kuweza kuungama dhambi zetu na kuweza kutubu dhambi zetu, kufanya hija. Lakini kuna wengine mpaka sasa hivi hajaweka programu yoyote kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya huruma yako kwa Ukristo miaka 25. Hatujaweka mikakati yote ndani ya familia zetu kuweza kuwa ni watu wa familia, kufanya kwamba nyumba zetu paweze kuwa ni mahali pa sala. Na katika hali hiyo utatambua kitu kifuatacho. Katika miji yetu tunayoishi, katika nyumba zetu, hatujatenga hata mahali ambapo tunaweza tukamweka Mwenyezi Mungu sehemu yake, tukamwekea madhabahu sehemu ya heshima ya Mwenyezi Mungu. Maharage, vitunguu swaumu, michele, mahindi yana sehemu yake. Hadi maeneo ambapo ule uchafu wa mwilini ambao unaotoka una sehemu yake. Tuna mahali pa kupumzika, lakini sehemu ya kupiga magoti kwa ajili ya Bwana, kumuomba huruma yake hatuna. Yesu Kristo anasema kwamba ole wako huo mji ambao tumekataa kuishi maisha ya toba, tumekataa kuishi maisha ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Anasema Ingekuwa miji ya Tiro na Sidoni huko wamepata hizo habari, wamepata neema ya Mwenyezi Mungu bure, wangalitubu. Na maneno ya Yesu akitoa laana katika miji kama hiyo, hakika miji ambayo imekataa kumweka Mungu kuwa ni Mungu wao, wakiondoka wazazi, miji hiyo anakosekana hata mtu akuja kuishi pale, kwa sababu ni miji yenye laana. Anazungumza juu ya mji wa Kapernaum. Kapernaum palikuwa ni nyumbani kwa Petro ambaye alikuwa anaishi pale kwa mamake mkwe. Kapernaum ni maeneo ambapo kulikuwa kuna sinagogi kubwa sana. Kapernaum ilikuwa ni mji mkubwa ambao wafanyabiashara wengi walikuwa wanaishi pale. Kapernaum ni mahali ambapo Yesu Kristo alikwenda pale akamkuta Mathayo, akamwita akamwambia nifuate, na Mathayo akamfuata akaacha kila kitu. Kapernaum ni mahali ambapo Yesu Kristo alimwambia huyu ndugu yetu Petro aende akavue samaki, na alipovua samaki akaenda kulipa kodi ya Yesu Kristo na kodi ya huyu Petro. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilishuhudia miujiza mikubwa sana ya Yesu, na hadi leo ukienda Kapernaum imeandikwa Kapernaum ni mji wa Yesu Kristo. Aliondoka maeneo ya Nazareti akaja pale Kapernaum. Kapernaum ilivyoona kwamba imefanikiwa, imetukuzwa, jina lake limekuwa kubwa zaidi, wakapata kiburi, wakaingia kufanya dhambi chafu. Yesu Kristo anaposema kwamba miujiza ambayo imefanyika kwako ingelifanyika katika miji ya Sodoma, anasema huo mji mpaka leo ungekuwapo. Maana yake nini? Kuna mambo gani yalikuwa yanafanyika katika miji ya Sodoma? Sodoma na Gomora ni miji ambayo iliangamizwa kwa ajili ya tabia ya kufanya mapenzi ya jinsia moja. Watu wa Kapernaumu walipofanikiwa, walipotukuzwa, wakaingia kufanya mambo dhambi chafu ambazo zilikuwa kinyume na maumbile, kwa sababu wamefanikiwa kwa ajili ya hiyo. Yesu Kristo anapokemea juu ya dhambi hii, pia anakemea juu ya miji yetu, juu ya familia zetu. Baada ya kuweza kutukuzwa, baada ya kuweza kuona kwamba nimetukuzwa, nipo katika maisha ya hali ya juu sana, ninaamua kufanya dhambi ambazo zipo kinyume na maumbile na mapendekezo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nina pesa, naweza nikafanya jambo lolote lile. Hii ni laana kubwa sana ambayo Yesu Kristo anaitamka. Anasema kwamba kama ile miji ya Sodoma na Gomora wangemsikiliza Yesu, wangesikiliza maneno ya Yesu, wangetubu, na hiyo miji mpaka leo ingekuwepo. Ukiona kwenye familia yote ile mmeingia kwenye dhambi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile, hiyo miji lazima iangamizwe. Kapernaum mpaka leo ni mji ambao umebakia magofu, hakuna mtu anaishi pale. Hata sinagogi lao kubwa ambalo Yesu Kristo aliweza kumponya mama yake mkwe na wale wengine wote waliokuwa na mapepo imebakia kuwa ni magofu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi hizo. Maneno ya Yesu yatufanye siku ya leo tuweze kugeuka, tuweze kuwa watu wa huruma, tuweze kuwa watu wa toba, tumrudie Mwenyezi Mungu. Tusibweteke kwa sababu tumetukuzwa, majina yetu ni makubwa. Tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu kwamba hatustahili, na tuache kila aina ya dhambi na kujiinua, ili miji yetu na nyumba zetu na mitaa yetu isije ikapata laana ya miji hii ya Korazini, Betsaida na Kapernaum. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.